Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma assalatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ikhwani, ndugu zangu, na kuleteeni habari njema katika hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hiki unachokiona ni kitabu maalum chenye anwani inayosema Diwan Yusufu Diwan fi Duai Yunus alayhi salam. Hiki ni kitabu ambacho nimekiandika mimi na ndani yake kuna asrar, siri za dua ya Nabiyullahi Yunus alayhi salatu wassalam, siri ambazo lau kama utazifahamu na ukapita katika njia hizo, Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi. Ni dua ambayo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala inatoa majibu ya haraka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, inni la a'lamu kalimatan la yaquluha makrubun illa faraja Allahu anhu kalimatu akhi Yunus alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mimi ninajua neno moja, neno ambalo halisemi yoyote neno hilo yule mwenye shida na mitihani na dhiki imemtawala mtu huyo, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atampa faraja mtu huyo, nalo ni neno aliyolisema Nabiyullahi Yunus alayhi salatu wassalam. Swali ni moja, neno hilo ni neno gani? An la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hili ndilo neno au ndiyo maneno aliyosema Nabiyullahi Yunus alayhi salatu wassalam. Lakini Mtume anasema mimi najua ni neno moja tu, halisemi yoyote ila Allah subhanahu wa ta'ala atamkidhia haja zake. Sasa swali la msingi, haya maneno la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin ni maneno tisa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi najua neno la Sayyiduna Yunus ni neno moja. Hii ndiyo siri tulioiweka humu katika kitabu hiki na taratibu zake na namna zake. Yoyote ambaye atakayejua siri ya dua hii ya Nabiyullah Yunus, ilo neno moja ni neno gani na limekaa kwa utaratibu gani, na wewe inatakiwa ulitumie katika utaratibu gani ili mambo yako yaweze kwenda vizuri. Na ndio maana tukakuandikia na kuwekea katika kitabu kinachoitwa Diwan Yusuf Diwan. Lengo la msingi biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni kuziacha taaluma zetu, hata si tukiondoka duniani basi tubaki kuwa tunakumbukwa katika hali ya namna hii. Kwa hivyo yoyote ambaye yu tayari kukipata kitabu hiki kina sadaka yake maalum ambayo lau hiyo sadaka wewe utaitoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala utapata kitabu hiki na maalumati yalokuwa ndani yake. Lakini baada tu ya wewe kukipata kitabu hiki, ni vema tuwasiliane kwa namba ambazo zilizokuwa humu ili tukupe miftah, kwa maana ufunguo maalum, kwa maana maalumati na taaluma maalum ambazo lazima uelekezwe. Unaanza hapa, unakwenda pale kwa hesabu kadha, kwa mazingira kadha, alafu unamalizia hapa biidhnillah. Hapo utakuwa umepata ijaza ya kitabu hiki, na utapokitumia kwa utaratibu utakaokuelekeza, Allah atakufanyia wepesi katika kila jambo ambalo unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unahitaji fanya mawasiliano inshallah biidhnillah tuweze kukupatia kitabu hiki. Ni mujarrab sana, jurriba mirara wasaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.